Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, kama ilivyo ada, kazi yetu ni moja, kuhakikisha kwamba wetu tunakupa burudani zenye weledi wa hali juu. Tunafahamu Mapinduzi Cup, mechi ambazo zilikuwa zinaendelea leo kule Zanzibar kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam FC chini ya msemaji wake Haji Sunday Manara. Pia kulikuwa na mechi ambayo imeisha sio muda mrefu kati ya Simba Sport Club dhidi ya Namungo FC na Simba wameibuka na ushindi wa magoli 2-0. Yes, tumeona stories zimekuwa nyingi na stories za trend na kumake headline issue ya Haji Sunday Manara, msemaji wa timu ya Dar es Salaam Young Africans, kwani alikuwa na matambo mengi na alikuwa anaongea sana juu ya mechi hiyo kuelekea kule Mapinduzi Cup, ambapo tumeona Yanga yenyewe imefurushwa baada ya kutolewa katika mikwaju ya penalty ambayo ilitoka 9-8 na Azam FC wamefanikiwa kupita katika kipengele hicho, na pia tumeona kwa Dar es Salaam Young Africans rasmi wametolewa katika mashindano hayo ya Azam Foot Federation Cup au Mapinduzi Cup. Yes, kwa hiyo Simba Sport Club watakutana na Azam FC. Ni moja kati ya fainali kubwa sana na fainali ambayo inasubiriwa na hamu na mashabiki wengi sana wa Azam FC pia na mashabiki wa Simba Sport Club. Nini maoni yako baada ya timu ya Yanga kutolewa katika michuano hii? Na ya kuwa tuliona kabisa tayari Dar es Salaam Young Africans walikuwa wamejipanga kweli kweli. Tumeona usajili ambao wameufanya kipindi hiki cha karibuni, lakini pia bado tunaona impact ambayo imeleta hadi sasa baada ya kufanya usajili huo. Nini maoni yako? Pia drop comment yako basi tutaisoma. Nikukumbushe tu kama bado hauja subscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja kisha bonyeza alama kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia zaidi. Yes, sasa tumeona msemaji wa Young Africans, namzungumzia Haji Sunday Manara, naye amefunguka mengi baada ya Simba Sport Club kuibuka ushindi. Anasema kwamba mechi ilikuwa nzuri japokuwa tunafahamu wasimu uliopo kati ya Simba Sport Club na pamoja na Dar es Salaam Young Africans, japo tumeona wenyewe anasema kwamba Simba imebebwa na nini, lakini overall tumeona Simba Sport Club wamecheza game nzuri, game ambayo kila mtu ameiona of course, na tumeona experience ambayo wachezaji wameionyesha kiwango cha hali ya juu sana. Hivyo all in all inabidi tuwape pongezi sana wachezaji wa Simba Sport Club. Ndio maana hata katika mchezaji bora pale amechukua Sakho ambaye amefunga goli la pili katika timu ya Simba Sport Club. Yes, sasa tusubiri mtarange finali kati ya Azam FC dhidi ya Dar es Salaam, I mean kati ya na Simba Sport Club. Mimi ndio presenter Bdazzo. Follow me on Instagram.